Udhibiti wa magonjwa ya mlipuko, Mheshimiwa Spika, tumeeleza kazi ambazo tumezifanya katika kukabiliana na tishio la ugonjwa wa Ebola, ugonjwa wa homa kali ya mapafu, COVID-19 na homa ya manjano. Kwa upande wa COVID-19, ugonjwa huu hauna tiba wala kinga kama tunavyofahamu, na unasababishwa na kirusi kipya aina ya novel corona ambacho huathiri zaidi mfumo wa upumuaji wa mwathirika. Shirika la Afya Duniani liliutangaza rasmi ugonjwa huu kuwa ni dharura ya jamii kimataifa, Public Health Emergency of International Concern, tarehe 30 Januari 2020, na tarehe 11 Machi Shirika la Afya Duniani liliutangaza ugonjwa huu kuwa ni janga la dunia. Mheshimiwa Spika, Tanzania ni mojawapo ya nchi zilizoathirika na janga hili, ambapo takwimu tumezionyesha katika hotuba yangu hadi tarehe 24 Aprili 2020, ambapo jumla ya watu wagonjwa 284 walithibitika na vifo ni 10 na waliopona 48. Lakini tunazo takwimu mpya alizitoa jana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Napenda kutumia nafasi hii kuwashukuru watumishi wote wa afya nchini, hususan walio mstari wa mbele katika kujitoa na kufanya kazi bila kuchoka katika kukabiliana na ugonjwa wa Ebola. Serikali itaendelea ugonjwa wa corona. Serikali itaendelea kutambua na kuthamini mchango wao katika kuhudumia wagonjwa na kuokoa maisha. Tunawaahidi pia tutaendelea kutimiza wajibu wetu kwa kuhakikisha uwepo wa vifaa kinga na vifaa tiba katika utoaji wa huduma kwa wananchi. Nachukua fursa hii pia kuwashukuru wananchi kwa kuzingatia maelekezo mbalimbali tunayowapatia. Tunaendelea kuwakumbusha wananchi kuwa ugonjwa huu ni wa hatari na hauna kinga wala tiba, na njia pekee ya kujikinga ni kufuata maelekezo yanayotolewa na wataalamu. Nitumie fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa maelekezo yake ya mara kwa mara katika kudhibiti ugonjwa huu. Kipekee ninamshukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa ushirikiano mkubwa alionipatia katika kipindi hiki. Aidha, tunawashukuru wadau wa ndani na nje ya nchi wanaoendelea kuunga mkono jitihada za kupambana na ugonjwa huu. Mheshimiwa Spika, kwa mwaka 2020/21 Wizara kupitia fungu 52 53 inaomba jumla ya shilingi bilioni 33 milioni 195 laki saba na elfu thelathini na tisa. Mheshimiwa Spika, jumla ya fedha zote zinazoombwa na wizara kwa mafungu yote, fungu 52 na 53, ni shilingi bilioni 933 milioni 283 laki tisa na elfu sabini na tisa. Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa fursa.